إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن الضلال. ملاك الأمر تقوى الله، فاجعل تقاه عدة لصلاح أمرك، وبادر نحو طاعته بعزم، فإنك لا تدري متى يمضى بعمرك. أيها المسلمون عباد الله، لقد أوجد الله تبارك وتعالى نوع البشرية وجعل لها أسرا. فمن نعم الله تبارك وتعالى على عباده، أو من نعم الله تبارك وتعالى على الإنسان، تمييز الأسر الإنسانية من الأسر الحيوانية وغيرها. فإن الأسرة هي نواة عظيم تساعد في التنمية الأمة البشرية، ولهذا اعتنى الإسلام على الأسرة اعتناء بالغا، وجعل لها أسسا. أيها المسلمون، katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma na neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe aina ya kibinadamu ni kuwafanya kuwa na familia ambazo familia hizi ni tofauti na familia za wanyama, ni tofauti na familia za majini na familia nyingine, bali familia ya ubinadamu ni familia ambayo kwamba inalelewa katika malezi, kila mmoja akitizama anaona saada na furaha ambayo kwamba inapatikana. Lihadha Uislamu ukatilia umuhimu sana jambo la familia, ukalifanya kuwa na usus, misingi ambayo kwamba itasaidia kupatikana al-usra at-tayyiba wal-usra al-jamila. In a'dadta al-usra a'dadta al-mujtama', ikiwa utaiandaa familia utakuwa umeandaa jamii kwa ujumla. Wa bil'aksi sahih in sahha at-ta'bir, in lam tu'id al-usra, kama hutaandaa familia utakuwa hujaandaa bado jamii bora katika umma. Walihadha, kutokamana na mambo haya Uislamu ukaweka misingi mikuu ambayo kwamba yakumu alaiha al-usra, al-usus allati taqumu alaiha al-usra, misingi ambayo kwamba familia husimamia. Al-ususaini, misingi mikuu miwili. Al-asasu al-awwal ikhtiyaru az-zawja waz-zawju as-salihain, kuchagua mume mwema ama kuchagua mke mwema, ili ipatikane usra jamila, familia nzuri, lazima apatikane mume mwema kwa mwanamke ambaye kwamba yuwataka kuolewa na kwa mwanaume ambaye kwamba yuwataka kuoa. La budda an yakhtara az-zawja as-saliha, la budda achague mwanamke mwema. Walihadha Mtume alayhi salatu wassalam akaweka mi'yar, kipimo cha kujulikaniwa mwanamke mwema na kadhalika mwanaume mwema. Kama wataka mume, kipimo amekuwekea Mtume alayhi salatu wassalam.
Mzazi ankuja mtu kwako ataka mke, mtizame yule mwanaume yuko gani? Asema Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atapokujieni kijana ambaye mkaridhia dini yake na mkaridhia tabia zake, mpeni mke. Qala Rasulullah fazawijuhu wa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kama huyu kijana mwenye maadili mazuri, maadili mema, hamtampa mke, takum fitnatun fil ardh, itakuwa ni fitna katika ardhi na ufisidifu mkubwa. Sababu huyu binti yenu akikosa mwanaume mwenye dini, itakosekana al-usra tayyiba ambayo kwamba dini yaitaka na usra ambayo kwamba Uislamu unautaka. Lidhalika labud kijana ambaye kwamba anapatiwa mke akuwe ni mtu ambaye kwamba dha dini wa khuluq. Hii ndio mizania ambayo kwamba takikana itizamwe. In lam tanzuru ila hadhihi almizania satakhtallu al-umma, kama hamutaangalia kipimo hiki umma utaharibika. Wahadith alana wala haraj, eleza leo wala hakuna tatizo, kila mmoja ni shahid kwa kuona na kuambiwa matatizo yanayotokea ndani ya familia kwa watu kuto kuchagua waume sahihi wa kuwapatia mabinti zao, ama wanawake kutochagua wanaume sahihi wa kuolewa na wao. Akaja mtu ambaye kwamba la dina la la akhlaqa la, mkampatia mke mtu ambaye kwamba lam yurai huquq Allah, mtu ambaye kwamba hakuchunga haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi atachunga haki za binti yako? Vipi atachunga haki zako ewe binti ya Kiislamu? Huu ni upande wa kijana, lakini kadhalika upande wa binti. Kijana yuwataka kuoa ili ipatikane usra tayyiba, lazima atizamiwe yule mwanamke ambaye kwamba dini yamtaka. Man hiya? Qala fadhfar bidhati ad-dini taribat yadak, chagua mwenye ako na dini. Kama hatakuwa na dini, mikono yako itashikana na mchanga, manake utaangamia wewe kama hutachagua mwanamke mwenye dini. Lakini leo hivi vigezo, kigezo hiki wakati watu wanataka kuandaa familia hawakitizami. Sasa wasipotizama kigezo kama vile hiki, yatatokea matatizo mbele yake. Walihadha Al-Allama Ubaid al-Jabiri rahmatullah ta'ala alayhi anatoa nasaha kwa vijana na wanandoa baada ya kuoana, asema in raait, kama utaona kwa yule mwenza wako dalili za kutokusimamisha amri za Allah subhanahu wa ta'ala, bora umuache na mapema kabla haujapata na yeye watoto, sababu wale watoto watakosa tarbia ya sawa ambayo kwamba Uislamu unaitaka. Pengine baba yuwataka dini, lakini mama hataki dini. Mama yuwataka dini, lakini baba la. Vijana waambie waende wakaswali na babao. Baba akitoka mlangoni, mama ndo kwa zai wafungulie television wale watoto wakatizama. Ama mama nyumbani watumia nguvu, vijana wake wafanye ibada, wafanye dini, lakini akija baba yuharibu. Watapoharibu usus ya kwanza, ikhtiyaru zawja saliha, takhallalat al-umma, umma utaharibika wa takharabat. Ndio zikaja leo kesi mbalimbali, vijana maisha ya ndoa yamekuwa ni magumu. Leo hii ukimfata mtu ambaye kwamba ameoa na wamshauri ama wamuuliza kuhusu kuoa, jambo la kwanza ambalo kwamba atakwambia waweza wewe, kwenye ndoa pana matatizo jamaa, kwenye ndoa hakuna raha, matatizo tu kila siku. La, akhtatum at-tariq, mmekosea barabara. Lamma taraktum al-usasa al-qayima, mlipoacha ule msingi ambao kwamba ni qayyim, ambao kwamba ni ikhtiyaru zawju au zawja saliha, kuchagua mume ama mke mwema. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam si ya urongo. Qala wa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Na maneno ya Mtume alayhi salatu si ya urongo aliposema Idfar bidhati dini taribat yadak, kama wataka kutengeneza familia ambayo kwamba iko sawa, jambo la kwanza hakikisha katika upande wa kuchagua mwenza hujakosea. Na wewe mzazi una haki ya kumshauri mtoto wako ni nani wa kumuoa, na una haki ya kumshauri binti yako ni nani wa kuolewa na yeye. Anta kalwalid wa anta kalmurabbi. Msingi wa pili katika misingi ya al-usra tayyiba ni al-adlu baina afradi al-usra, ni kuwa na uadilifu, kuwa na uadilifu katika familia. Wewe kama ni baba kun adilan, wewe kama ni mume kun adilan. Khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni mbora wenu katika familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mtume wetu alikuwa ndo mfano mkubwa, asema wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mfano wenu bora katika familia yangu. Familia ya mtume ilikuwaje? Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha aeleza namna mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa nyumbani, bali khadimu wake Anas radhiyallahu ta'ala anhu aeleza mtume alayhi salatu wassalam kana akhlaquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Quran. Quran madha ya'mur? Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Hii ndio Qur'ani yaamrisha. Qur'ani inaamrisha uadilifu baina ya watu. Qur'ani inaamrisha wale wenye mke zaidi ya mmoja wawe ni waadilifu. Fala tamilu kulla almail fatadharuha kalmuallaqa, usimili kwa mke mmoja huyu mwingine akawa si lolote si chochote. La. Falidhalika qiyamu aladl, mmoja katika wazazi amwendea Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akiwa yuko na mkewe. Huyu bwana amempatia zawadi moja katika vijana wake, amwambia mke wake, nadhhabu ila rasulillah wa nushhidu lahu hadha, twende kwa mtume tukamshuhudilishe ya kwamba mimi nimempatia kijana wangu fulani zawadi. Lamma wasalu ila rasulillah, pale walipofika kwa mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia yule bwana, akulla waladak, je, watoto wako wote nahalta lahum hadha, umewapatia zawadi kama vile hii? Faqala la, asema la. Huyu alikuwa na watoto zaidi ya mmoja, akampatia zawadi mtoto mmoja, watoto wengine hakuwapatia. Wameenda kwa mtume, mtume anawaambia ishhadu ila hadha ghairi fa inni la ushhidu ala jawr, fa inni la ushhidu ala jawr, nendeni kwa mtu mwingine akawashuhudilie, mimi sitoi ushuhuda katika dhulma. Dhulma kumpatia zawadi mmoja na mwingine ukamwacha. Dhulma kupeleka matumizi makubwa kwa mke mmoja, mke mwingine ukamwacha. La, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni mbora wenu katika familia yake. Wa ana khairukum li ahli. Lidhalik, yoyote ambaye kwamba ataka atengeze usra tayyiba, usra jamila, labudda asimamie katika hii misingi miwili. Jambo la kwanza, atafute mwenza mwema. Jambo la pili, afanye uadilifu baina ya familia yake. Imamu Samarkandi rahimahullahu ta'ala anaeleza kisa cha mmoja katika wazazi alioenda kwa Umar radhiallahu ta'ala anhu akiwa na mtoto wake. Akifika kwa Umar ibn al-Khattab amwambia, ya imama, ya amir al-mu'minin, inna ibni hadha yaqilu, ewe amir al-mu'minin, hakika mtoto wangu huyu ananiasi, mtoto wangu huyu anisikizi. Umar radhiallahu ta'ala anhu amwelekea yule kijana, amuuliza, je, anayosema babako ya kweli ya kwamba wewe humsikizi babako, wewe muasi babako? Kijana asema, naam ya amira almu'minin, ndiyo anayosema ni ya kweli, mimi babangu simsikizi. Umar ataka atoe hukumu kwa kijana. Kijana amwambia, la ya Umar, mimi niko na maswali kwanza nikuulize kisha tuendelee. Amwambia tafadhal. Amwambia, alaysa lilibni ala walidayhi haq, je, mtoto hana haki kwa wazazi wake? Umar radhiallahu ta'ala an auliza swali hili na mtoto ambaye amekuja kushtakiwa na babake ya kwamba mtoto huyu ni muasi.
Umar amwambia naam, mtoto ako na haki kwa wazazi wake. Amwambia fama hiya, ni zipi hizo haki za mtoto kwa babake? Jambo la kwanza Umar radhiallahu ta'ala anhu amelitaja, faqala an yuhsina lahu umman, amchagulie mama mzuri. Falidhani katika haki za mtoto wako kwako ewe baba ni umchagulie mama mzuri. Kama utamchagulia mama mbaya utakuwa umemdhulumu yule mtoto, na kesho akikuasi anta sabab, wewe ndiyo sababu kukutekeleza haki ambayo kwamba alifaa uitekeleze. Hii ni katika haki ambayo kwamba aliitaja Umar radhiallahu ta'ala anhu. Lidhalika, hii ndio misingi miwili mikubwa ya kutengeneza familia. Ayuha almuslimuna ibadallah, kutokamana na mukaddima huu na hizi usus, fama hiya tahaddiyat, ni zipi changamoto challenge ambazo wazazi ama malezi ya leo yanakumbana nazo? Kuko na tahaddiyat ambazo kwamba zinakumba ulimwengu wa leo, ikawa ni sababu ya maadili kutokuendelea na kutopatikana familia nzuri. Jambo la kwanza, min atahaddiyat allati tuwajihu al-usar, ambayo kwamba inakabili familia. Jambo la kwanza, fuqdanu alwazi'u dini, kukosekana wazi dini katika vifua vya watoto na vifua vya vijana. Hakuna kizuizi cha kidini ambacho kwamba kinawapelekea vijana kufanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka na kuacha yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayataki. Sababu gani? Wamekosa tarbia imania, malezi ya kiimani. Leo hii kijana anaacha swala, yuaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wala hajali lolote. Kwa sababu gani? Hakuna dhamira ndani ya moyo wake inayomsukumia kufanya ibada. La dhamira la, hakuna dhamira. Kijana leo anafanya madhambi, anatumia madawa ya kulevya. Kijana wa Kiislamu hakuna imani katika moyo wake inayomzuia. Sababu gani? Amekosa wazi dini, tena tarbia imania, malezi ya kiimani katika moyo wake. Na hapa ndio ikafikia ikawa tunaishi na watu kalbahaim, bali albahaim yafdal, mtu anaishi maisha ya wanyama. La ibada, la salah, la din, hayuko na dini. Imbakia ni kijana wa Kiislamu, mtoto wa mzee fulani ni Muislamu, lakini sala yusali Ijumaa na akitoka hana tena habari ya sala. Kijana yeye na Qur'an la, kana kwamba kuna ugomvi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye na nyimbo time zote 24 hours yeye ako na nyimbo. Sababu gani? Ikhtalat wazi'u dini fi qalbi, malezi ya kidini na kiiman yamepotea katika kifua chake. Lidhalika, hii ni moja katika changamoto kubwa ambayo kwamba inakabili malezi ya leo. Changamoto ya pili katika changamoto ambazo kwamba zinakabili malezi ya leo ni alwasailu al-i'lam, ni hii zi social media ambazo kwamba ziko leo, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube wa ghairiha min alwasail, na nyinginezo katika wasail. Tumezama vijana katika hii mitandao, ikiwa uchafu wote unaojua duniani uko ndani. Na mimi sizungumzi katika janib salbi peke yake, bali katika janibu ijabi. Khairi yote leo naitaka iko ndani ya social media. Ukitaka Quran iko TikTok, ukitaka mawaidha iko TikTok, ukitaka kujifunza mambo yote ya dini wayapata ndani ya social media. Lakini kadhalik ukitaka kila aina ya haramu utaipata. Lidhalika vilivyoletwa vifaa katika mikono ya Waislamu na mikono ya vijana, ikawa la nuraqibu Allah tabaraka wa taala fi istikhdamiha. Wallahi innaha ni'ma, hizi wasail ni neema, lakini kwa kuwa zimekuwa ni sababu ya maangamivu leo ni nakma, ni mtihani. Tizameni vijana wa Kiislamu katika TikTok, maisha wanayoishi. Tizameni mabinti wa Kiislamu leo katika TikTok wanavyoishi. Wallahi unakutana na binti amvaa hijab, amvaa niqab, ukimuona kana kwamba Bibi Aisha, Lakini wacha aingie ndani ya TikTok, hijabu yatolewa, niqabu yatolewa, binti wa Kiislamu anaweka nyimbo, akaanza kucheza. Babake temwili alala, kamfungia wifi chumbani, wala hana wasiwasi. Tena kwamba mpumzika wewe na mamake, yeye ndo temu hiyo avua hijab zake, akaingia katika mitandao na kufanya madhambi. Lidhalika hii ni tahadiyat, ni moja katika challenge kubwa sana ambayo kwamba malezi ya leo imekabili. Pengine atazungumza maneno ya kheri ndani, lakini akiingia kule anakutana na walimu wengine wa shari. Sasa tutarudi katika tahadiyati ya kwanza. Kama atakuwa na kizuizi cha iman, ana muraqabatullah, akikaa peke yake chumbani, lan yasi Allah tabaraka wa taala, hawezi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, sababu anajua Allah yataliu alayhi. Anta wajihazik, uko wewe na mobile yako chumbani, hakuna anayekuona ila Allah subhanahu wa ta'ala. Utakumbuka ya kwamba Allah yarak, Allah yarak, na utajizuia. Lakini wasaili al-i'lam imekuwa ni changamoto kubwa sana ya malezi ya leo. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, miongoni mwa sababu kadhalika zinazopelekea tahadiyat ambazo kwamba zinapelekea yani malezi kuwa ni mabaya na familia kuwa ni mbaya ni tafakkukul usar, familia kuvunjika vunjika, wazazi kuachana, talaka kutokea. Hii ni miongoni mwa sababu kubwa inayopelekea malezi kuwa ni mabaya na familia kuwa ni mbaya. Watoto wanalelewa na mama peke yao, watoto wanalelewa na baba peke yao, mama hayuko. Hii ni sababu kubwa inayopelekea malezi kutokuwa ni mustaqim, familia kuvunjika. Walihadha hadithi dhaif, lakinahu kuna nau asema abghadhu alhalali inda Allah at-talaq, halali inayochukiwa na Allah ni talaka. Hii hadithi ni dhaif, lakini tuizungumza min babi, tizamani talaka zinavyoharibu majumba, tizamani talaka zinavyowafanya watoto kukosa malezi, ikawa ni sababu ya familia kuharibika. Baba ako huko, mama yuko huko, watoto wanakuwa barabarani ama wanakuwa katikati, hawana mwelekeo, hawajui wanafanya nini. Mtoto akienda kwa mamake, baba yomchukia, akienda kwa babake, mama yomchukia. Sababu ya talaka, tafakkukul usar, familia kuharibika ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinapelekea malezi kutokuwa mazuri baina ya safu za watoto. Ayuha almuslimuna ibadallah, wajibu alaba walmurabbin tijaha alabna walawlad, wajibu na majukumu ya wazazi na walezi katika malezi ya watoto wao. Jambo la kwanza ambalo kwamba kila mzazi yatakikana alifahamu na alitie akilini kuhakikisha ya kwamba anataka kuiokoa familia yake. Jambo la kwanza, an yurabbia auladahu ala usuli al-imaniya, awalee watoto wake katika misingi ya kiimani, aingize imani katika vifua vya watoto, aingize imani katika vifua vya familia. Nyumba zitawaliwe na sala, nyumba zitawaliwe na ibada, nyumba zitawaliwe na khairat. Kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja wenu ataulizwa kuhusu uchunga wake yaum alqiyama. Wallahi, ewe mzazi ambao unaiacha familia yako kalbahaim, la anta adabtahum wala anta allamtahum wala anfaqta ma yakfihim, una adhabu kali sana yaum alqiyama. Sababu kupotea kwa familia yako, sababu yako ni wewe, ewe mzazi.
Walihadha, ukitizama hii ni amana na masulia. Familia ni amana, familia ni majukumu, na Allah anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah anakuamrisheni muregeshe amana sehemu ambayo kwamba yatakikana zikuwe. Amana kama vile hii ya malezi na amana ya watoto. Usione tu Allah ankupatia vijana wawili watatu kaketi basi wafurahia. Hii ni amana. Wangapi katika watu unawafahamu Allah hakuwaruzuku familia? Wangapi katika watu unawafahamu Allah hakuwaruzuku watoto? Lakini Allah ataka ni'ma al-aulad wa ni'ma al-usra. Labudda an turabbiha ala usul imaniya wa ala al-aqaid wal manhaj as-salaf as-salih. Wale watoto wako katika misingi ya iman na misingi ya tauhid na misingi ya aqida na manhaji ya salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Hili ndio sababu la wewe kuongoa familia yako. Lidhalik, jambo la kwanza ambalo kwamba yatakikana kila mzazi alifanye kuhakikisha ya kwamba analea watoto wake akite katika nafsi zao asli za kiimani, imanu billah wal imanu bi ar-rusul, al-imanu bil malaika, al-imanu bil kutub, al-imanu bil yawm al-akhir, wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi. Kita haya malezi ya iman katika vifua vya watoto wako, na ina faida kubwa sana nguzo za imani katika malezi ya watoto. Jambo la pili ambalo kwamba yatakikana mzazi alifanye kuhakikisha ya kwamba analea familia yake, akuwe ni alqudwa alhasana, akuwe ni kigezo chema kwa watoto. Usikuwe wewe walea watoto kisha unawaambia wafanye ibada, anta alwalid la salata lak. Wewe ndio unamwagiza mtoto dukani akakuletea sigara mtoto, kisha wamwambia usivute mwanangu, ili jambo ni baya. Na kun qudwa hasana, kun qudwa hasana, la tanha anil khuluqi wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu. Usikataze tabia kisha wewe ukawa unazifanya tabia zile mbaya. Jambo hilo ni aibu ukilifanya. Lidhalika, aibu kubwa sana mtoto aone weakness kwa babake, kasoro anaiona kwa babake. Hilo ni tatizo kubwa sana linalomfanya mtoto kuregelea nyuma. Lidhalik, lazima wewe mzazi uwe ni qudwa hasana. Jambo la tatu ni mzazi anturatiba waqtan litahadduth ma abnaik. Eka muda maalumu wa kuketi na watoto wako, eka muda maalumu wa kukaa na familia yako, ujue mwanao fulani ana tatizo gani. Itakuwa ni sababu kubwa sana ya wewe kumtengeneza mwanao. Mtume alayhi salatu wassalam ameketi na vijana mpaka akapata kujua kijana hali vizuri. Tizama watoto wako wakati wa kula, je, wanakula kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume amwambia, ya ghulam samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalik. Angejua hapi haya kama angekuwa akai na watoto wake. Falidhalika, hizi mambo matatu ni muhimu sana kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanayafanya ili kuhakikisha kwamba wanalea familia nzuri zitazokuwa na impact nzuri katika mujtama. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا يا ربنا كلها سهلة. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.